Yaani unajifanya mjanja eh? Umempa ujauzito mwanangu, unaamua kumtelekeza kwa sababu ya ukinyago?
Daniel, nini kinachoendelea hapa?
Wewe una uchizi eh? Ina maana hujui kinachoendelea hapa? Hiyo series peke yake na episode. Muone lemba lako, utafikiri mchawi vile.
Baby, naomba unisikilize. Hii mimba mimi sio ya kwangu.
Mama, lakini huyo sio mhusika. Huyo ni kaka yake Tashi.
Sasa mbona hujaniambia mapema? Samahani bwana.
Wala usijali. Vipi lakini mbona ugeni wa ghafla?
Mimi mwenyewe hichi kiumbe nakiona ni ujio wake wa ghafla vile vile. Wewe unashangaa, ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Ndugu yako amempa mimba binti yangu, lakini hataki kabisa masuala ya ndoa. Na akashamharibia binti yangu. Nataka mimi nimpeleke wapi? Na ndio maana nimeamua kumleta leo hapa.
Nahisi tumsubiri mhusika mwenyewe. Kwa sababu kwa swala la ndoa siwezi kumfanyia maamuzi.
Sawa, haina shida. Ndio vizuri akija. Wewe kaa hapa. Eh? Acha tumsubiri. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Babe, twende njia moja tukaongee.
Tena vizuri sana hicho kikao chenu hicho. Mwanze mapema mambo ya michango michango, mambo ya kuchapisha kadi nini, mambo ya misosi kwa sababu ndoa ipo njiani inakaribia. Wewe. Haya, mbona unataka kunitia aibu mimi mbele za watu? Kilichokufanya ushindwe kuniambia bwana yule jamaa mweusi wa buluu wa kijani kitu gani? Muone kwanza uso mdogo kaa kisu. Wajifanya laini laini utafikiri unacheza blues, kitakulamba na ujinga wako. Na ule naye midole yake utafikiri mikaloti kutaka kunitia kucha mimi hapa. Sijui lina wivu. Hapo umefika shoga yangu na nyumba ilivyokuwa nzuri.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Kwa nini kinachoendelea hapa?
Unajua huyu dada alikuwa girlfriend wa mdogo wangu Tashi. Sasa walipotezana kwa muda mrefu kidogo. Na sasa hivi ndo amerejea kama unavyoona akiwa mjamzito.
Hivi unajua nilishtuka aliposema kuwa ujauzito ni wa kwako.
Pole. Sasa mimi nikombe urudi nyumbani. Wacha mimi nishughulikie majanga.
Basi sawa, mimi narudi nyumbani. Ukimaliza basi utakuja.
Okay. Usijali.
Fina, ni kweli umeamua kumsamehe Hawa kwa moyo mweupe kabisa?
Ndiyo dada. Hata hivyo mimi mwenyewe nilifanya makosa. Hivyo siwezi kumpa lawama peke yake.
Wow, umekuwa sasa naona.
Kawaida tu.
Basi kuanzia sasa uwe makini, kwa sababu mapenzi yapo tu mdogo wangu. Wala usiwe na haraka. Wewe soma kwanza, kisha mambo mengine yatafuata.
Sawa. Vipi Kingu? Anarudi au ndo analala huko huko kwao?
Vyovyote tu, kwa sababu kila sehemu ni kwao. Kwa hiyo akiamua hata kulala kule ni sawa. Na isitoshe kesho ni weekend, hivyo hakuna shule.
Basi sawa. Ngoja mimi niende chumbani nikafanye homework.
Sawa. Hatimaye hili limeisha.
Una nini leo?
Hatimaye nimemaliza tofauti zangu mimi na Suzi. Can you imagine? Sasa hivi tuko sawa. Hatuna tena tofauti kama mwanzo.
Hongera sana. Nadhani sasa utakuwa na amani na maisha mengine yaendelee.
Kweli, maisha mengine yaendelee.
Najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi.
Ah, Kingu.
Endeleeni. Mbona mmeacha? Mimi ndo nilikuwa naondoka hivyo. Ba mdogo. Bye.
Asa mbona kusema kama mtoto upo ndani?
Hawa. Ningejuaje kama leo nitapata busu la kwanza kutoka kwa mwanamke ninayempenda?
No, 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 no.
Show iendelee.
Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na wewe, mimi na wewe. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani.
Unajua akili nzuri ni ipi? Ni ile ambayo haisahau kitu ambacho anakijua. Wewe unajua maisha yetu vizuri tu, lakini ukaenda kunitafutia hilo balaa. Mchuma janga ula na kwao, lakini kwa hili hey, la kwako shoga yangu. Siwezi kubebesha mzigo mimi wa misumari wakati najua na kipara.
Karibuni.
Huyu ndo mhusika mkuu wa series yetu ya leo.
Ndio mama.
Muone kwanza ndevu zako zilivyokosa ushirikiano, utafikiri basha chachando. Nisikilize nikwambie. Hivi nyinyi vijana huwa mna tabia zipi? Yaani tabia zenu huwa mnachimba mashimo vizuri tu, mnafikia takataka zenu. Mwisho wa siku shimo likijaa mnashindwa kuhifadhi ili kutunza mazingira. Lakini sio kwangu. Nimekuletea mzigo wako. Siwataki kuwaona katika nyumba yangu. Yaani namaanisha hichi kiumbe kilichopo humu tumboni mwake na huyu aliyebeba hicho kiumbe.
Lakini
Lakini nini? Tena usinipandishe mashetani yangu. Hapa sijaja kwenye mjadala, nimekuja kuletea mzigo wako. Lai yangu tu, atakapojifungua unatakiwa uniite kama bibi, nije kutoa baraka zangu. Upo?
Lakini mama.
Lakini nini? Mimi mwenyewe na mama yangu. Na wewe utaitwa mama muda sio mrefu. Na baba yake ndio huyo.
Mama.
It is okay. Tulia. Hii hali yako haihitajiki uwe na mawazo kabisa. Sawa. Bro yuko wapi?
Ameenda dukani mara moja.
Sawa. Twende chumbani kapumzike. Kisha tutajua nini cha kufanya.
Sawa.
Baby, Something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona, ukweli ukufikie. Wakisema tuachane, mwambie kwangu umefika. Wakisema tutengane, waeleze tumechanjia damu, nitakupenda. Baby, baby, you na nizikwe mie wewe ukinimisu kokoli kokoli, nipigie mie kokoli kokoli, iwe sauti ya ringtone uongeapo masikioni, unanivutia akilini, thamani ya lupia lupia, niwapo na marafiki na mashabiki, sauti yako yasikika.
Hii safari ya wapi tena mama? Mbona umependeza, umemzidi hadi malaika.
Karibu mume wangu. Zawadi yangu iko wapi baba? Kwa sababu umeniambia utaniletea zawadi.
Oh, shit. Nimesahau dukani kipenzi changu. Naomba unisamehe, ila nikuahidi kesho lazima niikumbuke. Nitakuletea.
Usijali, kwa sababu imeshanunuliwa, basi itanifikia. Nipo najiandaa naenda nyumbani.
Nyumbani kwa mzee au kwa Hawa?
Naenda kwa Hawa. Maana leo amekuja, tumeongea na tumemaliza tofauti zetu. Na kama unavyojua nyumbani sijaenda muda mrefu.
Oh. Basi vizuri. Kwa hiyo unaenda unarudi au unalala huko huko?
Leo utalala mwenyewe. Sirudi mpaka kesho.
Unaniona. Ila nikupongeze, jambo zuri sana kwa kumaliza tofauti zenu kati ya wewe na mdogo wako, kwa sababu nyinyi ni ndugu wawili. Vitu vidogo vidogo haipasi kuwatenganisha.
Upo sahihi. Asante kwa ushauri wako mume wangu.
Usijali kuhusu hilo. Mimi ni mume wako, hivyo napaswa kuhakikisha nasimama kwa kila jambo linalokuhusu wewe, my sweet.
Basi ngoja nikukumbatie mara ya mwisho.
Dogo vipi?
Safi bro. Naona tuna wageni.
Ya, lakini siwaoni vipi? Umeenda wapi?
Winnie yupo chumbani kwangu. Na mama yake ameondoka, amemwacha hapa.
So, una mpango gani?
Itabidi niishi naye tu. Sina jinsi. Na hii imeshatokea. Na mama yake inaonyesha kabisa dhahiri hayuko tayari kuendelea kukaa na Winnie.
Mimi nakusupport kwa maamuzi yako.
Na bahati nzuri wewe ni daktari, kwa hiyo naamini ipo mikono salama.
Sawa.
Lakini siku zote alikuwa wapi? Mbona amekuja sasa hivi na mimba ishakuwa kubwa hivi?
Alisema alikuwa mkoani. Alijaribu kunitafuta kwenye simu lakini sikuwa hewani. Unakumbuka nilibadilishaga namba zangu zote? Hivyo baada ya ujauzito kuwa mkubwa, aliamua kurudi mjini.
Okay. Kama unahitaji msaada wangu, wewe niambie tu. Nitakusapoti pale ninapoweza.
Sawa.
Usijali. Ndio wanaume huo. Yatakuwa shwari.
Huyu Kipala amerudia tabia yake ile ya kuchomesha watu mahindi hapa getini. Kipala! Kipala!
Madam, kumbe ni wewe?
Hivi una matatizo gani? Hubadiliki tu. Hii tabia utaiacha lini?
Ah, madam, niwie radhi. Lakini uoni leo nimebadilika? Kile kitenge changu nimekiweka pembeni na kuna kademu hapo mtaa nyuma nakafuatilia na akapendi mambo ya Kiswahili. Ndio maana leo nimekula jeans na kakoti.
Sasa mambo ya demu wako na kunisubirisha getini wapi na wapi?
Changamoto nakuja hivi madam. Mimi mambo ya suruali sijazoea. Kwa hiyo nikienda kule chooni kuvaa na kuvua inanitesa kiukweli kweli yani. Si unajua mambo haya kuwepo zamani. Ila I'm sorry madam. I'm so sorry. Next time utakapogonga basi dakika moja tu nitakuwa nimefika kama ambulance.
Mungu wangu, sijui haya mambo utaacha lini. Hebu nipishe mimi niingie ndani.
Hata kunisifia leo nimependeza. Mbona wivu? Akati leo nimekula t-shirt na jeans kama dogo pateni naenda mjini FM kufanya interview. Wakiniuliza umeishia ngapi? Siwajibu. Kwa nini utujibu? Ni baraza la mitihani. Tanikoma.
Nipo kwenye ndoto sitaki kuamka, naona watoto mnaburudika, safari nzito, safari nzito, safari nzito mau.
Kumbe unajua kuimba.
Ndiyo. Umekuja muda mzuri. Ndo nipo hapa naandaa chakula.
Suzi.
Ukiniita hivyo, nakumbuka zamani kipindi tupo wadogo. Ulivyokuwa ukipigwa darasani kwenu, unakuja darasani kwangu kushtaki. Alafu unaniita hivyo hivyo, huku machozi na vikamasi vikikutoka.
Hemu acha basi hizo stori za zamani, maana zinatia sana aibu. Nilikuwa nadeka kwa sababu hakunidekeza ulikuwepo dadangu.
Sawa, tuachane na mambo ya shuleni. Niambie unatoka wapi?
Nimetoka kwa shemeji yako.
Bilivu au umempa nafasi mtu mwingine?
Hapana, ni huyo huyo Bilivu.
Oh. Basi ngoja niandae chakula tule, kisha unipe vizuri wa umbea.
Na ninapokujua unapopenda umbea wewe.
Haya, ngoja nikusaidia.
Wow. Baby, vipi? Mbona kama uko sawa?
Nimekaa nikawaza. Haya mahusiano yetu nahisi yafike mwisho.
What?
Mage, tuachane.
Daniel, hebu rudia tena sentensi yako. Unataka nini?
Tuachane Mage. Kwa sasa sitaki girlfriend.